Ili kumsulubisha pamoja na wale wahalifu, mmoja upande wa kushoto, mmoja upande wa kuume. Yesu akasema.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa akamtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akimjibu akamkemea akisema, "Wewe huogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Tunapokea malipo ya matendo tuliyostahili, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wa mbinguni." Na Yesu akamjibu,
Amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Na penye msalaba yake Yesu alikuwa amesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Kisha Yesu alipomwona mamaye na mwanafunzi aliyempenda sana amesimama, akasema.
Mama, tazama mwanao.
Kisha alipomwona mwanafunzi aliyempenda akasema.
Mtoto, tazama mama yako.
Na ilipofika saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
Eloi, Eloi, lama sabakthani?
maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baada ya hayo Yesu ili akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, akasema.
Nasikia kiu.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Basi Yesu alipokwisha kuimaliza ile siki, alisema.
Imekwisha.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Hapo yapata saa 6, giza lilikuwa juu ya nchi yote hata jua lilipungua nuru yake. Pazia la hekalu lilipasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.